Yesu Kristo asifiwe. Tena wana wa Mungu, niwaalike ninyi nyote tena siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tuendelee kujifunza maarifa na hekima itokayo kwa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kutokea hapa hapa KKKT Dayosisi ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Na utakuwa pamoja nami tena mtheolojia Julius Mathias Ganyara kutokea hapa hapa KKKT usharika wa Arusha Road Dodoma. Ninawasalimuni ninyi nyote tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi karibuni na tuianze ibada yetu hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kabla sijaomba, niendelee kukukumbusha kuwaalika ndugu jamaa na rafiki kwa kushare hiyo linki ambayo unaiona hapo chini. Shiriki pamoja nasi kuisambaza injili hii ya Yesu Kristo kwa watu wote kwa njia ya mawasiliano yote ulio nayo. Una Facebook, una WhatsApp, wapi kote kote huko, wewe copy hiyo link, share huko, na uambie pia wasubscribe na wenyewe pia waweze kupata mafundisho haya tangu siku ile ya kwanza hata tulipofikia hivi leo, na masomo mengine mengi ambayo tuko nayo katika vipindi hivi vinavyoenda hewani kila siku ya kazi, muda na wakati kama huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi mahali ulipo ukiweza kupata utulivu, ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umetupa tena neema na kibali kuiona siku hii ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Asante kwa ajili ya uzima na afya ambao Mungu umeuachilia kwetu, ni kwa sababu bado Bwana unatupa neema na nafasi nyingine ya kulifanyia kazi lile kusudi lako takatifu uliloliweka ndani ya kila mmoja. Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako. Turehemu, tusamee, tuoshe na kututakasa kwa damu yako. Kila namna ambayo Bwana ukitutazama mioyoni mwetu tumepungukiwa na utukufu wa jina lako, tuoshe na kututakasa kabisa na kila namna ya udhalimu wowote. Mungu, mikononi mwako Bwana ukaachilie neema na kibali ili tupate kukutukuza na kukutumikia wewe siku zote. Sema nasi kupitia neno lako la uzima tena siku hii ya leo, maana neno lako linasema ulituma neno ili watu wako tupate kupona, tupate uzima, tupate hekima, tupate maarifa, ili Mungu ndani ya neno lilolituma lilo lilolikusudia likapate kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, uanze nasi umalize nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuliangalia na kujifunza kwa habari ya sifa ya sadaka yenye nguvu, na tuliishia kutazama ile sifa ya, tuliangalia sifa ya tatu na ya nne. Sifa ya tatu ilikuwa inasema imebeba nguvu kubwa sana ya kuimarisha na kuboresha mahusiano ya kiroho kati ya mtoaji wa sadaka na Mungu. Lakini pia tuliangalia ina sifa ya nne, tukasema ina sifa ya kufungulia milango ya Mungu. Leo tunaendelea kuangalia sifa ya nne. Kumradhi, niwe radhi katika hayo. Tuliangalia sifa ya pili na ya tatu. Sasa leo tutaenda kuangalia sifa ya nne. Jana tuliangalia sifa inayosema kuimarisha na kuboresha mahusiano ya kiroho kati ya mtoaji wa sadaka na Mungu. Tukaishia hapo, tukaweka kituo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufafanuzi zaidi, kwa wewe ambaye ndio unaungana pamoja nasi kwa siku hii ya leo, basi unaweza kuangalia vipindi vya nyuma kuanzia siku ya Jumanne ndio tulianza kujifunza juu ya somo hili lenye kichwa kinachosema sadaka yenye nguvu. Na leo ninaomba sasa tuendelee katika sifa ya nne. Tuendelee kutazama sifa ya sadaka yenye nguvu. Tunaitazama sifa ya nne ambayo inasema sadaka yenye nguvu ina sifa ya kufungulia milango ya Mungu kujidhihirisha ama kujifunua kwa mtoaji kwa namna ya upekee. Zingatia neno kwa namna ya upekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yenye nguvu ina sifa ya kufungulia milango ya Mungu kujidhihirisha ama kujifunua kwa mtoaji kwa namna ya upekee. Wengi tutamtolea Mungu sadaka, lakini kufunguka kwa mlango wa Mungu kujidhihirisha ama kujifunua kwa upekee kwako kunatokana na namna gani ambayo hiyo sadaka yako imebeba nguvu ya matamanio ya kuongezeka imani ndani yako. Kunatokana na viwango vya nguvu ya hiyo sadaka unayoitoa mbele za Mungu juu ya matamanio ya moyo wako ndani yako. Ni kwa viwango gani unatamani kumwonyesha utii mbele za Mungu. Udhihirisho wa milango, kufunguliwa kwa milango ya Mungu, kujidhihirisha ama kujifunua kwako kupitia nguvu ya sadaka yako kunategemeana sana na shauku ya moyo wako juu ya viwango vya namna gani moyo wako umetamani kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kutoka tulipoanzia juu ya sifa ya sadaka yenye nguvu. Nguvu inapata wapi hiyo sadaka? Nguvu inapata pale ambapo moyo wako unajenga kiu, shauku na matamanio zaidi ndani ya moyo wako katika kuongezeka viwango vya kuonesha utii kwa Mungu, viwango vya kuongezeka upendo kwa Mungu ndani yako, na viwango vya kuonesha kuongezeka matamanio, kuongezeka imani zaidi ndani yako. Haya mambo ndiyo yanayoifanya sadaka yako kuwa ina nguvu mbele za Mungu, na jinsi ambavyo Mungu akiitazama hiyo sadaka yako katika viwango vya namna hiyo, ndipo hapo sasa unakuwa unajifungulia milango wewe mwenyewe ya Mungu kuweza kujidhihirisha ama kujifunua kwako wewe kama mtoaji kwa namna ambavyo Mungu ameipokea na kuitakabali sadaka yako. Sasa hapa tunasema ni katika namna ya upekee. Yaani hakuna namna ambayo Mungu atajifunua kwa mwingine kama ambavyo atajifunua kwako. Ndio maana tunasema katika namna ya upekee. Na jana nikagusia kidogo ule mfano wa yule mwanamke wa Sarepta, ambazo habari zake tunazipata katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 16. Ni mistari mingi hapo, ukipata nafasi unaweza ukapita ukaisoma, lakini ni habari ambazo zinafahamika kwa wengi. Ni mwanamke ambaye alikuwa ameandaliwa na Mungu mwenyewe, akamtuma mtumishi wake kwenda huko ili apate kutunzwa huko kwa njia hiyo ya mwanamke ambaye Mungu alikuwa amemwandaa. Kwa hiyo huyu mwanamke wa Sarepta Kwa moyo wa utii na kwa maelekezo ya Mungu, kama Bwana aishivyo. Kumbuka wakati Mungu anampa maelekezo huyu mtumishi wake, alimpa maelekezo akamwambia, yuko mwanamke ambaye nimemwandaa. Yuko mwanamke ambaye nimemwandaa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba huyu mwanamke wa Sarepta hakufanya yale yote kwa sababu ilikuwa ni ushawishi kutoka kwa mtumishi aliyekuwa amemwendea, bali Mungu alikwisha kuuandaa moyo wa yule mwanamke kuwa tayari kutoa alicho nacho kile kidogo cha mwisho kabisa kwa ajili ya kumtegemeza mtumishi wa Mungu Eliya, ambaye Mungu alikuwa amemtuma kwenda mahali pale. Mungu ambaye alikuwa amemtengenezea mazingira ya mtumishi wake kuishi katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukafikiri huyu mwanamke wa Sarepta alitengenezewa mazingira ya ushawishi kwa Eliya. La hasha, haikuwa hivyo, bali ni Mungu mwenyewe jinsi ambavyo kwa jinsi ya ajabu alikwisha kuutengeneza, alikwisha kuuandaa moyo wa huyu mtoa sadaka ya kumtegemeza mtumishi wa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata na kwetu sisi leo hii. Iko namna ambayo Mungu anawaandaa watu wake kwa ajili ya kumtolea Mungu yeye mwenyewe matoleo yake. Iko namna ambayo Mungu mwenyewe anaweza kautengeneza moyo wa mtu pamoja na mazingira magumu aliyo nayo, pamoja na hali ngumu aliyo nayo, pamoja na uhitaji mkubwa alio nao, lakini bado ndani ya moyo wake akasikia kupenda kutoa kwa ajili ya Mungu, akasikia kuwa mwaminifu kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, japokuwa anajua kabisa hiki nilicho nacho ndicho cha mwisho, mara baada ya hapa sina namna nyingine, lakini kwa sababu ya Mungu mwenyewe kuhusika katika kuutengeneza na kuuandaa moyo wa huyu mtu, ndipo kunapompa nguvu ya kwenda mbele za Mungu na kuiachilia ile sadaka ambayo anakwenda kuitoa kwa moyo wa utii, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa shukrani. Ndivyo kilivyofanyika kwa huyu mwanamke wa Sarepta. Alibakiza mlo wa mara moja tu, na mara baada ya hapo ale yeye pamoja na kijana wake, alafu baada ya hapo, kwa sababu ndio chakula cha mwisho, walale wasubiri tu muda wa wao kukata roho na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Mungu alishauandaa moyo wa huyu mwanamke, ndio maana ilikuwa ni vyepesi sana kuelewana na Eliya na kuamini. Ndio maana yeye mwenyewe akasema kama Bwana aishivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu lugha hii inatoa tafsiri ya kwamba moyo wake uliamini katika Mungu, moyo wake ulikuwa na shukrani kwa Mungu, na moyo wake ulikuwa umeonesha hali ya kupenda kutoa. Kwa sababu kama angekuwa na roho ngumu, kama si Bwana alihusika katika kuuandaa moyo wake, huyu mama angemkatalia Eliya, na yeye mwenyewe pia angekuwa katika hali ngumu kwamba angekufa katika kile kipindi. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya moyo wa kutii, moyo wa kupenda na moyo wa shukrani mbele za Mungu, na moyo wa imani aliyokuwa nao mbele za Mungu, ndiyo uliyomtengenezea mazingira mazuri ya yeye kuachilia kile kidogo alichokuwa nacho kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Eliya. Wako watu wengi sana ambao Mungu anasema nao kwa jinsi hiyo, kwa namna hiyo, si tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, bali pia kwa ajili ya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Unasikia kabisa Mungu ameshausemesha moyo wako tangu zamani. Fanya jambo fulani kwa ajili ya kanisa, fanya jambo fulani kwa ajili ya huduma ya kanisa, fanya jambo fulani kwa ajili ya kuitegemeza kazi ya kanisa, fanya jambo fulani kwa ajili kama ishara ya kumshika mtumishi wa Mungu mikono, kumtegemeza ili kazi ya Mungu isonge mbele. Fanya hivyo kwa ajili ya kuungana na wachungaji ili kazi ya Mungu ya kimadhabahu isonge mbele. Mtu anaisikia kabisa sauti ya namna hiyo ndani ya moyo wake. Pale unapofika muda sasa wa kuambiwa, kukumbushwa na kutiwa hamasa ya kwamba sasa muda umefika wa kile alichokusemesha Mungu kwa ajili ya majira na nyakati hizi, sasa muda umefika, tenda, nyanyuka, simama, fanya. Unakuta mtu mwingine sasa, kwa sababu tu ya viwango vyake vya imani, Kwa sababu tu ya moyo wake wa kutokupenda, kwa sababu tu ya moyo wake wa kukosa shukrani mbele za Mungu, unakuta anakaidi. Na hata kama akifanya, hafanyi kwa sababu Mungu alishamsemesha tangu zamani. Ile imani ndani yake inapotea, anasahau kabisa. Matokeo yake sasa anajikuta anashiriki kufanya hilo jambo, anashiriki kutoa hiyo sadaka, ni kwa sababu tu anavyo vingi, ni kwa sababu tu anatoa ili kutunza jina, ni kwa sababu tu anatoa ili aendelee kuheshimika mbele ya watumishi wa Mungu. Anatoa ni kwa sababu tu aendelee kutunza heshima yake katikati ya wana wa Mungu. Utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unacheza mbele ya madhabahu, utakuwa unacheza na ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amehusika katika aina yoyote ya kukuandaa wewe kwa ajili ya kumtolea Mungu yeye mwenyewe sadaka, basi fanya kwa uaminifu, na hiyo ndio itakayokuwa ni sadaka yenye nguvu, na matokeo yake utaona. Kwa huyu mama tunaona unga na mafuta nyumbani kwake havikukauka katika kipindi kizima cha kiangazi, kipindi kizima cha ukame ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa Eliya alikuwa ametamka juu ya nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Si tu hivyo, bali pia akapata na bonus baadaye tena, na mtoto wake naye akafufuliwa vizuri kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile sadaka yake iliyoitoa iliyobeba nguvu, na Mungu akaamua kujifunua kwa jinsi ya kipekee kwa yule mama. Wakati wengine wanakufa kwa njaa huko, wakati wengine wanataabika huko, wakati wengine wanateseka na njaa wanakufa, Mungu alimchagua huyu mwanamke na kumuandaa kumfaa kwa ajili ya maisha yake yeye ya sasa na maisha ya mtumishi wake Eliya, ambaye alienda kupata hifadhi mahali pale na akapata kitu cha ziada kwa ajili ya uzima na uponyaji kwa mtoto wake. Na ninatamani iwe hivyo kwako mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye unasikia ndani ya moyo wako, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, fanya kwa kuwa Mungu mwenyewe iko namna ambayo anakuandaa kumtolea Mungu sadaka yenye nguvu, ili uweze kuona mabadiliko ya kiroho na mabadiliko ya kimwili kwenye maisha yako. Yesu Kristo asifiwe sana. Tuangalie sifa ya tano ya sadaka yenye nguvu. Sadaka yenye nguvu ina sifa ya kufungulia kwa upya. Kufungulia kwa upya neema ya Mungu, baraka za Mungu na msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu. Sifa ya sadaka yenye nguvu. Sadaka yenye nguvu ina sifa ya kufungulia kwa upya neema ya Mungu, baraka za Mungu na msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu. Yesu Kristo asifiwe sana. Haya yote tunajifunza kwa Kornelio pale pale kama tulivyosoma hapo nyuma. Tunajifunza kwa Kornelio jinsi ambavyo sadaka yake ilimfanya atazamwe kwa upya mbele za Mungu. Alikuwa akitazama kama mtu wa mataifa. Mungu alikuwa anazipokea sadaka zake vizuri kabisa. Lakini sasa alipofanyika kuwa mwana wa Mungu, kuwa mmoja wa sehemu ya uzao wa wana wa Israeli kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, hali yake ya kimaisha ikabadilika mbele za Mungu, hali yake ya kiroho ikabadilika mbele za Mungu. Kwa hiyo kuanzia pale sasa, kwanza kabisa katika ulimwengu wa roho akatambulika rasmi ya kwamba sasa huyu ni mwana wa Mungu, ni mmojawapo kati ya warithi wa baraka zote za rohoni kwa njia ya Yesu Kristo, kama alivyoandika Mtume Paulo katika Waefeso sura ile ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Kwa hiyo status yake katika ulimwengu wa roho ikabadilika, hali yake ya kiroho ikabadilika. Na huko ndiko tunakosema kufunguliwa kwa upya neema ya Mungu, kufunguliwa kwa upya kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa, Kornelio baada ya kufanyika rasmi kuwa mwana wa Mungu, uwe na uhakika kabisa kutembea kwake na Mungu kulikuwa ni katika viwango vya namna nyingine, yeye na nyumba ya kwake. Kumwabudu Mungu kulikuwa katika viwango vya tofauti kabisa na ilivyokuwa mwanzo.
Kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo yake ilikuwa sasa ni kwa viwango vya namna nyingine kabisa, tofauti na mwanzo. Baraka alizokuwa anazipokea mwanzo kwa uaminifu wake mbele za Mungu, kutoa sadaka zake kwa ajili ya kusaidia watu wengine, Mungu alizipokea, Mungu alizitakabali. Huwa na uhakika kabisa baada ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu, neema ilifunguliwa tena kwa upya na kudhihirika maishani mwake kwa uwaziwazi kabisa, jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa akimbariki na kumfanikisha na kupata kibali zaidi katikati ya jamii aliyokuwa anaishi na kuitumikia kwa cheo chake wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho ninakitamani hata ndani yako mpendwa mwana wa Mungu, unapodhamiria kwa dhati kabisa kwamba kwa sadaka yangu hii, kwa matoleo yangu haya, kwa aina hii ya sadaka ninayomtolea Mungu, ikanipe, ikanifungulie, ikachochee kiu na shauku ndani ya moyo wangu ya kutamani kuongezeka imani, ya kutamani kuongezeka kumpenda Mungu, ya kutamani kuongezeka viwango vya utii mbele za Mungu. Hiyo ni sadaka yenye nguvu mbele za Mungu ambayo ninakuhakikishia kutokea madhabahuni mahali hapa itakufungulia kwa upya nguvu kubwa ya neema ya Mungu ndani yako. Itakufungulia kwa upya udhihirisho mkubwa wa ishara na ajabu za Mungu kwenye maisha ya kwako. Itakufungulia sana milango ya baraka za kila namna kwenye maisha ya kwako. Lakini pale tu Mungu anapoutazama moyo wako na kile ambacho unakiwasilisha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ya sadaka yenye nguvu, sifa ya tano, ina sifa ya kufungulia milango mipya, ama inafungulia upya neema ya Mungu na baraka za Mungu na msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu mwenyewe. Msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu mwenyewe. Uwe na uhakika kabisa yako mambo ambayo hutakaa umuombe Mungu, hutakaa umlilie Mungu, bali ni vile tu ambavyo Mungu mwenyewe anahusika kwenye maisha ya kwako moja kwa moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile sadaka yako ambayo imebeba nguvu inayosababisha Mungu akutendee, Mungu akukumbuke kwa upekee wewe kama mwana wa Mungu. Pale anapotazama moyo wako na pale anapotazama, anapoufurahia moyo wako jinsi ambavyo unamtolea Mungu kile unachokipeleka mbele zake na kile ambacho unatamani Mungu aweze kufanya ndani ya moyo wako kama matokeo ya sadaka ambayo unaipeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaomba niweke kituo hapo kwa siku hii ya leo, na siku ya kesho tutasogea tena mbele kidogo kuweza kuona namna ya kuitoa kwa Mungu sadaka hiyo yenye nguvu. Unaitoaje? Unaiwasilishaje mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba mahali ulipo nipate kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya neno lake ambalo ameliachilia katikati yetu. Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa kuwa Bwana umeendelea kusema nasi, umeendelea kutufundisha, umeendelea kutuweka katika darasa lako hili lililojaa nguvu na uweza na udhihirisho wa nguvu katika neno lako. Ninakusihi e Bwana, kwa kila aliyesikia, kwa kila aliyepokea, Mungu ukapate kumuonekania, ukapate kumtendea rehema, ukapate kumtendea fadhili zako, na kila aina ya sadaka anayoitoa Mungu mpe kukumbuka juu ya hayo mambo matatu yanayotengeneza nguvu katika sadaka anayoileta mbele za uso wako, ili Mungu kapate kuipokea sadaka yake pamoja na moyo wake. Shauku na kiu zaidi ya kuongezeka viwango vya imani, shauku na kiu zaidi ya kuongezeka viwango vya kukupenda wewe Mungu, na kiu na shauku zaidi ya kuongezeka viwango vya kuonesha utii mbele za uso wako katika kila aina ya sadaka ambayo watoto wako wanakutolea. Hayo ndiyo mambo ambayo ndani ya mioyo yao itaamua Wakuletee unono wa sadaka wa viwango vya namna gani, katika jina la Yesu Kristo. Kila moyo mgumu, kila moyo wa jiwe ndani ya watoto wako katika kukutolea wewe Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa wamesikia, kwa kuwa wamekuelewa, kwa kuwa Bwana wameisikia sauti yako, ninakusihi katika jina la Yesu, kaingilie kati ukawasaidie, kwa kuwa hizo ni hila tu za adui shetani kujaribu kuzuia makusudi na mapenzi yako ndani ya watoto wao, watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Na wakati mwingine Bwana, kwa nguvu ya neno lako tukaisikie sauti yako itakapokuwa ikitumika kutuandaa kwa ajili ya kukutolea wewe matoleo mazuri yenye utukufu wa jina lako katika nyakati na majira ambayo Mungu wewe mwenyewe umekusudia. Jinsi ambavyo mwanamke wa Sarepta yule, jinsi ambavyo ulimwandaa wewe mwenyewe kwa ajili ya kumtunza na kumuhifadhi salama mtumishi wako Eliya, ndivyo nasi tunavyotamani Bwana, kwa jinsi hiyo hiyo tuisikie sauti yako mioyoni mwetu inapotuandaa kwa ajili ya kukutolea wewe Mungu sadaka ambazo ndani yake zimebeba nguvu ya kusababisha mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili. Mungu wa rehema na neema, jinsi ambavyo ulimuhifadhi salama mtumishi wako Eliya, jinsi ambavyo ulimuhifadhi salama yule mama mwanamke wa Sarepta, yeye pamoja na mtoto wake, kwa sababu ya nguvu ya ile sadaka ambayo Bwana waliitoa kwa ajili ya mtumishi wako, ndivyo ambavyo Mungu nami ninaagiza sana wakati huu katika jina la Yesu, ikawe hivyo kwa ajili ya wote ambao Mungu wanatenda mambo hayo kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya kazi yako, kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu. Baba, usiwapite, ukajifunue kwao kwa jinsi ya ajabu kabisa, katika viwango vya kipekee kabisa, kama ambavyo ulijifunua kwa huyu mwanamke wa Sarepta, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Aliishi katika ushuhuda ambao hata hivi leo unadumu katika mioyo ya watu wako, katika jina la Yesu. Saidia Bwana watu wako wakapate kujua hizi siri za kiroho, ili wapate kuona mafanikio katika kila wanalolifanya juu ya uso wa dunia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema na neema, litukuzwe lihimidiwe jina lako takatifu. Ninakusihi Roho Mtakatifu wako aendelee kuwa mwalimu mwema kwa kila aliyesikia, katika jina la Yesu Kristo. Utubariki e Mungu wa rehema na neema, usituache namna tulivyo. Neema yako itoshe kutuweka salama mikononi mwako, na kwa ile mbegu iliyoipanda mioyoni mwetu ukailinde, ukaimwagilie maji, ukaikuze wewe mwenyewe, ikapate kumea na kukuzalia matunda pale ambapo tutachukua hatua ya kuyaishi haya ambayo Bwana unasema na kanisa lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu atubarikie na kutulinda, na Bwana atuangazie nuru za uso wake na kutufadhili, na Bwana atuinulie uso wake na kutupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuonane tena siku ya kesho tunapohitimisha somo letu hili. Amen.